Nilitoa maelekezo kwamba natoa wiki moja, kila mmoja ahakikishe anarudi stendi ya Magufuli. Sikutaka mjadala wala sikutaka maelewano ya aina yoyote. Ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa umakini kidogo. Stendi hii imefunguliwa kama sikosei mwaka 2021. Imefunguliwa na aliyekuwa rais hayati Dr. John Magufuli. Stendi hii kuitwa Dr. Magufuli haimaanishi anamiliki Magufuli. Stendi hii ni ya Watanzania na imejengwa kwa kodi za Watanzania. Tuliamua wenyewe kuhama Ubungo kuja hapa, na lazima wote tutii sheria ya kuingia hapa na kutoka hapa. Mkuu wa wilaya alichokielekeza, mkurugenzi wa basi la Tilisho ambaye yuko hapa kwenye gari, si yuko wapi? Yuko kwenye gari. Yuko pale kwenye gari. Yule pale nadhani anasimama, sio amesimama. Kama alivyosema, amepigwa pingu kama sehemu ya onyo ya kwamba nikishazungumza sitarajii na sitegemei kuna mtu mwingine atakuwa juu ya sheria. Na kwa sababu tupo wote hapa, natoa msamaha kwa mkurugenzi wa Tilisho leo, na kwamba leo hii pia wamfungulie na aruhusu mabasi yake yaweze kuingia na kutoka stendi ya Magufuli. Sasa naomba mnielewe, kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Kama kuna mtu yoyote anadhani nimekosea kutoa maelekezo haya, anipeleke mahakamani. Nisikilizeni ndugu zangu wana Ubungo, mnielewe kitu kimoja. Aliyeua hii stand, Rais Magufuli Rais Samia hakutuelekeza tuje tuue stand ya Magufuli. Walioua hii stand wapo baadhi ya watumishi wa umma ambao wanaingia kwenye payroll ya kupewa mipesa na hawa wanaofunga hii stand, ambao nisikilizeni, ambao kwa kuwa wanadhani wanaweza kuamudu wachache, wanadhani pia wanaweza kunimudu mimi. Mimi huwezi kunimudu. Mimi huwezi kunimudu. Ila kikubwa ninachokitaka, nataka niwashukuru sana wakurugenzi wote wa mabasi yaliyokuja hapa stand. Na nataka niendelee kulaani na kuwaonya tena wale wote ambao bado hawajaleta mabasi hapa. Kuna baadhi ya watu wanasema stand hii ni ndogo. Nisikilizeni, sitataja kampuni. Kampuni moja imelipa mapato ya mabasi 12. Na tulipomuuliza mbona mabasi karibu 100, anasema mabasi yanayooperate yako 12 tu. Lakini leo baada ya kuhamia hapa, ni miongoni mwa watu wanaopiga simu kwamba yeye na mabasi mengi ambayo hawezi kutosha hapa. Sasa kwenye kodi mabasi yako 12, kuhamia stendi ya Magufuli mabasi yako mengi. Naomba nitoe onyo tena kwa huyo mtu na kwa hao watu kwamba stendi hii haikujengwa kwa pesa mtu binafsi, imejengwa kwa kodi za Watanzania. Leteni mabasi hapa. Leo tuko hapa na LATRA, leo tuko na watu wengine wote, na nimetoa maelekezo kwa mkuu wa wilaya, kama itaonekana kuna kasoro ya aina yoyote, nitamweleza mheshimiwa waziri wangu mkuu kuhusiana na pesa inayohitajika, na atamweleza mheshimiwa rais, na tutaileta pesa haraka hapa.